Rais wa Marekani Joe Biden katika hotuba yake ameonyesha kuchukizwa na shambulio la dereva wa lori kuparamia umati wa watu waliokuwa wakisherehekea sherehe za mapokezi ya mwaka mpya na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 10 na majeruhi 35. Tukio hilo limetokea mtaa wa Bourbon, eneo maarufu kwa sherehe na burudani, ambapo mshambuliaji alitumia lori aina ya Ford F150 Lightning kuwagonga watu kabla ya kufyatua risasi kiholela. Kwa familia zote waliouawa, kwa wale waliojeruhiwa na kwa watu wa New Orleans wanaomboleza, nataka mjue na huzuni pamoja nanyi, alisema Rais Biden. Aidha, Rais Biden amesema uchunguzi unaendelea kubaini kama tukio hilo lina uhusiano na mlipuko wa lori uliotokea nje ya hoteli ya Trump huko Las Vegas saa chache kabla ya shambulio la New Orleans. Hadi sasa hakuna cha kuripoti kuhusu uhusiano wa matukio haya mawili, lakini tunachunguza kwa kina, ameongeza Rais Biden. Pia rais huyo amesema kuwa ameagiza rasilimali zote za kiusalama zielekezwe kuhakikisha hakuna tishio lingine kwa usalama wa Marekani. FBI imetangaza kuwa tukio hilo la kigaidi, huku bendera ya kundi la kigaidi la ISIS ikipatikana ndani ya gari lililotumika. Mshukiwa wa shambulio hilo ametambuliwa kama Shamsud-Din Jabbar, raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 42 kutoka Texas na mwanajeshi mstaafu. Taarifa za awali kutoka kwa FBI zinaonyesha kuwa mshambuliaji huyo hakufanya shambulio hilo peke yake na uchunguzi unaendelea kubaini washirika wake. Walioshuhudia tukio hilo wamesema lori hilo lilivuka vizuizi vya barabara vilivyoweka kuzuia magari wakati wa sherehe na kuwakanyaga watu kabla ya kuanza kufyatua risasi. Lori hilo linalotumia teknolojia ya umeme lilikuwa na mwendo wa kimya zaidi ikilinganishwa na magari ya injini ya petroli, jambo lililofanya shambulio hilo kuwa gumu kugunduliwa mapema. FBI imeahidi kuongeza juhudi za kiintelijensia ili kubaini mtandao wa watu waliopanga na kutekeleza shambulio hilo. Raia wametakiwa kuwa waangalifu na kutoa taarifa yoyote ya kutiliwa shaka kwa vyombo vya usalama.